Mtu ni mambo ambayo tunayaona hata mtaani. Mtu akiwa hajasilimu anakuwa kama vile mbaya mbaya, akisilimu tu anakuwa mzuri. Yeye tena kitu kusilimu mbaya, ukimwangalia la ilaha illallah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na hata akiwa ni nani, hata akiwa ni mwanamke, kabla hajasilimu anakuwa mbaya mbaya. Na ndio maana hata katika masala ya nani ya kuoa ahlul kitabi, kuoa ahlul kitabi inafaa, yani kuoa Kristo na kuoa Mayahudi inafaa, lakini wao wasiwe katika Uislamu, yani wao haifai kuoa katika Uislamu. Lakini sisi Waislamu inafaa kuoa Wakristo, yani wanawake wa Kikristo, yani hata kama akibaki kwenye Ukristo wake, yani unamuoa yeye anaenda kanisani, wewe unaenda msikitini, right? Na inafaa kumuoa Yahudi, yeye anaenda huko kwenye mahekalu na kwenye nani huko masinagogi, na wewe unaenda wapi? Msikitini. Lakini kuna mambo ambayo yapo ambayo yanatufanya kwamba hamna kuoa, labda wasilimu kwanza, wao Waislamu. Wao Waislamu kwanza, hapo ndio tunaoa. Kweli kuoa ni halali, mtu akimuoa ni halali kabisa, ni jambo ambalo linafaa. Shanipata hapo? Bali hata kula vichinjwa vyao inafaa, yani akichinja inafaa kufanyaje? Wa ta'amu alladhina utul kitaba halul lakum wa ta'amukum hillu lahum.
Kula kichinjo chake
Tuam hapa ni vichinjwa, vichinjwa vyao ni halali kwenu kula. Yani Kristo akichinja ina halali wewe kula, na wewe ukichinja ni halali yeye kufanyaje? Kula. Walmuhsanat min alladhina amanu walmuhsanat min alladhina utul kitab idha ataytumuhunna ujurahunna, si ndivyo? Pia vile vile wanawake wa ahlul kitab nyinyi inafaa kuwaoa, lakini wa kwetu sisi sheria hairuhusu mwanamke wa Kiislamu kuolewa na kafiri, haifai. Haifai mwanamke wa Kiislamu kuolewa na Mkristo au Myahudi, haifai. Mwanamke wa Kiislamu anaolewa na Muislamu. Kuona nyie huko, hii ni sheria ya Allah.
usituletee matatizo.
Hii Allah mwenyewe ashapitisha, ni sheria. Sheria ni msumeno. Sheria ya Allah inasema kwamba sisi wanaume wa Kiislamu tunafaa kuoa wanawake wa Kikristo, lakini makafiri hawa wa Kristo na Mayahudi haifai wao kuoa wanawake wa nini? Wa Kiislamu, haifai. Haifai binti wa Kiislamu kuwa chini ya mwanamume wa kikafiri, haifai tena kama hilo.
La yajuzu. Lakini sasa ninachowashangaa
Naanza kuwashangaa sasa. Ukiangalia mabinti wa Kiislamu ni wazuri kuliko mabinti wa kikafiri,
au mnasemaje?
ni wazuri, wanavutia, tunawaona. Na nyinyi kama mtu akasema kwamba anaweza akasema hivi, umeona saa ngapi? Kwani si unamuona dada yako?
Sio maana yake hiyo?
Tuna dada zetu. Una dada yako unamuona, una shangazi yako ambaye alikuwa hajasilimu, alikuwa sio mzuri kabla ya kusilimu, baada ya kusilimu akawa ni nini? Akawa ni mzuri. Mamangu mdogo alipokuwa hajasilimu alikuwa ni mbaya, baada ya kusilimu akawa ni nini? Sasa mtu anakuja na kwamba hivi shekhe, inaruhusiwa kumuoa mwanamke wa Kristo, kumbe ashamtafuta, ashafanyaje? Sasa unajiuliza ukimwangalia yeye na kwani mabinti wa Kiislamu wameisha? Mabinti wa Kiislamu wameisha? Kama kuna mrefu katika Wakristo na katika Uislamu kuna mrefu, kama kuna mweupe katika Ukristo, katika Uislamu kuna mweupe zaidi.
Zaidi
Kama kuna mwembamba katika Uislamu kuna mwembamba zaidi. Kama kuna mnene katika Uislamu kuna mnene zaidi. Chochote kile. Lakini kuna sifa moja haipatikani kwa Kristo, wanawake wa Kiislamu laini, yani viuno ni laini, wanapendeza yani laini. Tunaona sisi wanaume tumekuwa migumu hivi, yani shanipata hapo migumu, yani shanipata hapo kupiga ngumi. Sisi ni wagumu wagumu, yani kata, yani mgumu. Sasa wanawake wa Kiislamu wanajistiri, ndugu zangu, wanakuwa wamestirika.
kazi
Kwa hiyo anabaki ule uso wake laini laini, unapendeza. Na ukimshika hivi laini hivi hivi, ukimshika mwanamke wa Kiislamu anakuwa laini laini hivi, ukimshika hivi. Yule mwanamke wa kikafiri jua linampiga anakuwa mgumu mgumu kama wanaume hivi. Anakuwa mgumu mgumu na uso unakuwa mgumu hivi. Mgumu. Ni wagumu, wagumu yani sio laini. Sasa wewe unataka kigumu kigumu, vigumu vigumu viwili vinakutana, nyundo. Nyundo mbili zinakutana. Nyundo mbili hivi zinakutana hivi. Nini bwana? Laini laini. La sio mwanamke wa Kiislamu akiwa anajifunika kabisa. Kama nguo ya special. Nguo ya special wewe unaikuta kwenye mfuko au kwenye box.
Nionyeshe na hii hapa, anakuonyesha. Angalia usishike na hebu ujipanguse kuja kuishika, unaishika, unajipangusa, unaishika. Kitambaa au umeangalia kitambaa kinakuwa kiko pembeni hivi, unashika samba. Naomba hii iliyofunika. Lakini yule ambaye hajafunika mitumba. Mitumba inakuwa inauzwa hivyo hivyo. Kubuku. Mitumba chagua chagua. Mitumba chagua chagua. Haijafunikwa mitumba, inapigwa vumbi, inapigwa nini. Lakini yule ambaye anajifunika katika niqab, katika nini? Kanabaki laini, kanabaki special. Akawika mtumba, akavua, yani akabadiliki. Hawi mtumba. Mwanamke wa Kiislamu hawi mtumba. Anakaa amefunikwa. Kitu kizuri siku zote kinakuwa kimefunikwa. Wale ambao wanachimba ile Tanzanite wanasema wanakuta lile jiwe linakuwa limefunikwa funikwa, wanalifunua funua lile jiwe la Tanzanite, yale mawe yale dhahabu yale. Si kama linakuwa limekaa tu hivyo. Na ndio maana mtu anachimba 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 anachimba, wanalikuta huko limehifadhiwa. Hawalikuti juu juu kama mawe haya ya msingi haya yanayakuta juu juu. Sasa mwanamke wa Kiislamu ni zaidi ya Tanzanite, ni zaidi ya dhahabu. Sasa unaanza kukimbia kimbia, kuanza kudoa kudoa macho huko, unakodolea wanawake wanatoka makanisani. Naona uliza kwamba bwana, mimi nataka mwanamke mrefu. Tunakwambia kwenye nyumba ya fulani kwa Saidi pale kuna mwanamke mrefu, awe mrefu mweupe au nini? Ndio nataka awe mrefu mweupe, naona mwembamba. Tunakwambia nenda pale kwa nani, kwa Zaidi pale. Okay, kwa Zaidi ni wapi? Unapita hivi unapandisha kama mlima hapo, nyumba hii kuliani hapo, yupo binti hapo. Sisi tunamfahamu yule binti tangu yuko mdogo. Yuko pale yule mustakima yule.